Ndio kukurukakara za kila juma kwenye makala ya Mirindimo. Kwingineko, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 42 katika kaunti ya Kilifi anaendelea kuwashangaza wageni katika kijiji cha Mwijo kutokana na ujuzi wake wa kutengeneza makuti ya kuezeka nyumba pamoja na fagio, licha ya maumbile yake ya kukosa kimo au kuwa na ufupi kupita kiasi. Mama huyu mwenye mtoto mmoja alilazimika kugeukia kazi hiyo baada ya unyanyapaa uliochangia masomo yake kukatizwa. Na kama anavyosimulia mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji, mama huyu mwenye urefu wa takriban futi 2.5 anafaulu kujijengea nyumba huku akijikakamua kumpa elimu bintiye mwenye umri wa miaka 9.
Dhahabu Chai Nzaro ana talanta sihaba, na kama sadfa tu na jina lake ni mtu mwenye kipaji adimu kupatikana sawia na dhahabu. Anaonekana akichapa kazi hapa kwa ushirikiano na mwanawe wa miaka 9 Evelyn Rehema, ambaye japo pia ni mwenye kimo kifupi anaonekana mrefu kumzidi mamake. Ameanika makanja haya yanayotoka kwenye mnazi na aliyonunua shilingi 10 kwa kila tawi. Tawi lenyewe litauzwa kwa shilingi 10 ili kutumika kama fito, huku makanja akitumiwa kutengenezea makuti na fagio. Sababu ya kimo chake analazimika kutumia pia vidole vya miguu katika ususi wa makuti. Binti naye ni mwenye bidii pia kama mamake, kwani iko ange kumsaidia. Kwa siku mbili tu ameweza kushona makuti haya yote yaliyopangwa katika chumba hiki ambacho pia ni jikoni tayari kuuzwa.
Kuna minazi yetu na ambia vijana wetu wanikatie. Akipanda akishuka ni shilingi 10.
Anaharakisha kutengeneza makuti na fagio. Bidii yake ni kuhakikisha yeye na mwanaye hawaambulii patupu kupata chakula cha leo. Kutokana na kazi hii amefanikiwa kujijengea nyumba hii yenye vyumba viwili.
Sasa katengeneza tena makuti pole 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 mpaka nikanunua tena rafters.
Mnunuzi Josephat Mtuku Mtinda anabisha hodi na pikipiki yake. Wanaanza kupiga bei ya fagio ambazo fungu moja huuzwa kwa shilingi 100. Mnunuzi anasema kuwa fungu hilo ni dogo na anabadili nia kutonunua.
Haifiki 100.
Haya ndiyo yamekuwa maisha ya Dhahabu, ambaye anasema kuwa japo anajaribu changamoto zitele kutokana na kimo chake.
Hata kama ni maji siwezi kuteka maji. Nini ambie mtu anichotee maji nimlipe. Aya, chochote atakachukua nataka mtoto wangu ni lazima niwe namsimamia mimi mwenyewe.
Dhahabu alipasi mtihani wake wa darasa la 8 mwaka 1993 ila hakuendelea baada ya jamaa zake kukosa kumlipia karo.
Kakaa nikapata fomu hawakunipeleka.
Anasema hapendi mienendo ya kuombaomba haswa kutoka kwa binadamu walio sawa kimaumbile.
Sasa huwa nasikia vibaya kwa sababu ni mimi niombe, lakini si yeye mzima mwenyewe, mikono kila kitu ni kizima.
Waswahili wanasema kuwa aliyekupa wewe kiti ndiye aliyenipa.